Zari the Boss Lady kutoka kule Afrika ya Kusini, kutoka kule South Africa, Mama Tiffah huyu, Mama Nillan bwana ameweza kufunguka alio mengi sana, ameweza kuweka hadharani kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Bwana Zari the Boss Lady baada ya kuona mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu yanazidi kupamba moto, yanazidi kuimarika siku hadi siku, ameweza kutia neno pale, ameweza kutia maneno yake pale. Tunafahamu Diamond Platnumz ashakuwaga na mahusiano na Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma kidogo, na alifanikiwa kupata naye watoto wawili ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Princess Tiffah ni mtoto wa kike, nadhani nikisema princess mara nyingi huwa ina belong kwa mtoto wa kike, lakini Prince ni mtoto wa kiume. Huyu Prince Nillan ndio watoto ambao Diamond Platnumz aliweza kuzaa na Zari the Boss Lady bibi huyu kutoka huko Afrika ya Kusini, lakini mwisho wa siku aliweza kuachana. Kwa hiyo hivi sasa ni wazazi tu wanawasiliana kwa ajili tu ya watoto, lakini kwenye mahusiano sio tena ni wapenzi, no, saizi ni wazazi tu. Na tunafahamu Diamond Platnumz ameweza kumwoa bibie Zuhura au Zuchu ameweza kumwoa kama mke wake halali kabisa, japokuwa mara ya kwanza ilikuwa kama siri hivi, lakini mwisho wa siku mambo aliweza kuweka public. Tuliweza kuona picha kadhaa zikisambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibie Zuhura, lakini hata video ziliweza kupostiwa zikionyesha dhahiri Diamond Platnumz anafungisha ndoa hiyo na mashehe nyumbani kwake ili amuoe Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume halali kabisa, na Zuchu bwana sasa ni mjamzito, anategemea kuzaa mtoto siku za hivi karibuni, siku za usoni hivi anategemea kujifungua. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kutoa kauli ambazo sio nzuri sana, kauli ambazo zimeweza kuzua mijadala ya hapa na pale kutokana na vile ambavyo ameweza kuongelea mahusiano ya wawili hawa. Bwana Diamond Platnumz alikuwa ameenda kufanya recording session, alikuwa ameenda kurekodi kwa S2Kizzy. Nadhani kama mmebahatika kuziona hizo post mmeweza kuziona. Aliweza kwenda kufanya recording session pale Pluto kwa S2Kizzy. Alikuwa ameenda na washikaji zake kadhaa, wasanii kama kina Marioo, kina Billnass na wengineo kibao, kwa ajili ya kuweza kutengeneza hit song. Kama ambavyo tunafahamu wasanii wana company za kisanii kama hivyo, ili basi kuweza kutengeneza vitu vizuri zaidi, kutengeneza nyimbo ambayo itapendwa na watu wengi sana, vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz akiwa ameenda kule studio kwa Pluto kwa S2Kizzy pale kuweza kurekodi, bibie Zuhura tuliweza kumuona ameweza kumfuata huko na kuweza kumpokea na kumkumbatia, umeelewa vizuri. Lakini Zuhura pia aliweza kunyanyuliwa, inaonyesha dhahiri kwamba wawili hawa wanapendana kwa dhati kabisa. Aliweza kumnyanyuliwa akamkisi pale, vitu kama hivyo. Sasa Zari the Boss Lady baada ya kuona hizo posti ameweza kutia neno na kusema kwamba kweli kweli mnapendana sana, nafurahi sana kuona mnapendana hivyo. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana na ni mwanamke ambaye ni mvumilivu, una uvumilivu wa hali ya juu. Natamani hata niseme ningekuwa naweza kutoa tuzo ningekupatia tuzo ya uvumilivu. Lakini hajaishia tu hapo, ameweza kusema kwamba Diamond ni mtu wa drama, ipo siku tu atamwacha tu, anamchezea tu, anamuenjoy, mwisho wa siku atamwacha. Ndicho ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukitamka. Bwana, sifahamu kwa nini ameweza kutamka kauli za hivyo, lakini tunafahamu Zari ni mtu ambaye bado anampenda Diamond Platnumz, bado ana wivu naye, ndio maana pengine anatamka kauli za namna hiyo, kwa sababu Zari ni mtu wa kung'ata na kupuliza. Ameweza kusema mnapendana kweli, lakini sina imani na hayo mahusiano kama yatadumu, na imani tu Diamond atakuchezea, mwisho wa siku atakubwaga huko. Ndicho ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukitamka. Lakini Zuchu baada ya kusikia hayo maneno ameweza kujibu mapigo, amesema wewe bibi kizee, naomba unikome, naomba uishi maisha yako, niachie mume wangu, huyu ni mume wangu, tunapendana. Kama hatupendani, unajua hatupendani ni wewe, lakini mimi na yeye tunapendana. Wewe ndio ulikuwa upendo, lakini mimi ananipenda kwa dhati kabisa. Ndio maana wewe alikuzalisha tu akaona hufai akakubwaga huko. Angekuwa anakupenda, angekuwa anakuona ni mwanamke ambaye ni sahihi, basi angefanyaje? Angekuoa, lakini alishindwa kukuoa kwa sababu aliona huna hadhi ya kuwa na yeye. Pengine aliona umalaya wako, pengine tabia zako mbaya, ndio maana aliona mwanamke ambaye hufai, ndio maana alikuzalisha tu na kuweza kukuacha. Kwa hiyo naomba unikome wewe bibi kizee, naomba uniachie mume wangu, tuache sisi tunapendana, na wewe na kibenteni chako huko na kibimenda, mimi huyu mume wangu naomba usimuingilie kabisa, naomba mnikome na mahusiano yangu. Ndicho ambacho Zuchu huyo ameweza kumtamkia Zari the Boss Lady. Bwana, mambo yamekuwa hivyo huko kwenye mitandao ya kijamii, mambo yamekuwa mambo kweli kweli bwana, ameweza kutokea mambo mazito mazito kama ambavyo unaweza kuona hapo. Lakini mbaya zaidi, Diamond Platnumz hajaweza kutamka chochote kile mpaka hivi sasa. Baada ya haya majibizano ya hapa na pale, Diamond Platnumz ameweza kukaa kimya tu, ameweza kutulia, hajaweza kutia neno lolote. Bwana, maoni gani juu ya hilo?
Drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusitu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikukuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mimi mpaka hapo sina la ziada. Bwana, nikutakia wakati mwema na tukutane next time. Asante sana.